Na mtazamaji wangu, mapema leo hii niliweza kukuletea habari kuhusiana na meli ambayo imeweza kukamatwa katika taifa la Salvador, ya kwamba meli hiyo imekuwa ikihusishwa na mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa ni habari njema baada ya jamaa huyu kutoka serikalini ameweza kuzungumzia baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari, ila alichoweza kukijibu kinazidi kuashiria ya kwamba serikali imeamua kuficha ukweli kuhusiana na meli hiyo, na ningependa uweze kusikiliza. Ila muhimu kabisa mtazamaji wangu, ni vyema uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Katika upande wa sekta hiyo hiyo ya usafiri na usafirishaji, kuna taarifa tumeiona ya kukamatwa kwa meli ambayo inadaiwa ina bendera ya Tanzania na inadaiwa imebeba tani takribani 6.6 za dawa za kulevya. Unaweza ukatusaidia kupata ufafanuzi juu ya hilo?
Mweni, umeuliza kuhusu meli iliyokamatwa kule El Salvador. Ni kweli tumepokea hii taarifa.
Na mtazamaji wangu, kwanza kabisa umeweza kusikiliza jamaa huyu ameweza kuitikia ya kwamba meli iliyoweza kukamatwa huko El Salvador ni meli kutoka nchini Tanzania. Mahali specific ama mahali ambapo meli hiyo iliweza kupewa usajili ni huko Zanzibar. Mtazamaji wangu wa Tanganyika ameweza kukashifu na kukosoa baada ya meli hiyo kudaiwa ya kwamba ni ya huko Zanzibar. Basi kama ni ya Zanzibar, hivyo basi lazima mmiliki kamili anajulikana. Ila jamaa huyo aliendelea kusema hivi, hii hapa ama maneno aliyoweza kuyazungumza ndiyo yanayozidi kuashiria na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo jamaa huyu ameweza kukutwa na jambo ambalo hakuwa akilitarajia ama ni jambo ambalo anaogopa kulizungumzia ukweli. Ila ningependa tuendelee kumsikiza jamaa huyo.
Na baada ya kutazama katika takwimu zetu tumebaini kwamba ni meli ambayo imesajiliwa kule Zanzibar na wenzetu wamesajili meli kupitia wakala. Wakala anaitwa Conarina. Ni utaratibu ambao sisi kama nchi kupitia kwenye shirika lile la meli duniani sisi ni wanachama. Kwa wenzetu Zanzibar walisajili hii meli kupitia kwa wakala kwa sababu.
Naam, mtazamaji wangu, kama kweli uchunguzi umeweza kufanyika na meli hiyo imejulikana ni ya huko Zanzibar ama iliweza kupewa registration huko Zanzibar, basi mbona mmiliki ambaye aliweza kuhusika kupeleka meli hiyo huko Zanzibar kupewa umiliki rasmi, mbona jina lake halijaweza kutajwa? Na mtazamaji wangu, hii hapa ndiyo ambayo inazidi kusababisha idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kuendelea kuamini kwamba mtoto wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa njia moja ama nyingine ameweza kuhusika. Hivyo basi meli hii ilikuwa imeweza kubeba nini? Mtazamaji wangu, moja kwa moja meli hii imekuwa na madawa ya kulevya, na sote tunafahamu kwamba kesi ya aina hiyo katika mataifa ya kigeni, mataifa ambayo hayajaweza kupeana ruhusa kwa mambo hayo ama dawa za kulevya kutumika, mtazamaji wangu, ni kosa kubwa na hata huenda likaweza kusababisha adhabu ya kunyongwa. Ila tufahamu kwamba mtu aliyekuwa nyuma wa kesi hii ya madawa hayo ya kulevya kukamatwa huko El Salvador pamoja na meli hiyo ni mtu ama ni jamaa ambaye yupo na watu katika serikali. Hivyo basi kwa ajili ya serikali hiyo isiweze kuharibiwa jina, pia serikali hiyo ili isiweze kuhusishwa na mambo hayo ya madawa ya kulevya. Mtazamaji wangu, amini usiamini, huenda jambo hilo likaweza kutokea kama kile kilichoweza kushuhudiwaga nchini Kenya wakati mmoja, wakati ambapo kuliweza kukamatwa meli iliyokuwa ikisafirisha mafuta ya kupikia ambayo Yalikuwa hayajaweza kupitia mikono ya serikali, pia haikuweza kulipiwa uchumi ama KRA haikuweza kuwa imeweza kuidhinisha mafuta hayo sawia na KEBS, shirika la KEBS, ambapo mtazamaji wangu iliweza kutokea mtu ambaye sio mmiliki wa biashara yoyote ile, bali aliweza kujitokeza na kudai ya kwamba mafuta yale yaliweza kuwa ya kwake. Hivyo basi hata hivi sasa huko El Salvador, baada ya meli hiyo kuthibitishwa kweli imeweza kutoka nchini Tanzania eneo la Zanzibar, basi mtazamaji wangu, haitakuwa jambo la kushangaza kipindi na wakati ambapo mmoja wa watu ambao wataweza kulipwa na watu walioko serikalini ili kulinda na kutunza jina la mtu huyo muhusika kamili ataweza kujitokeza na ataweza kulipwa kiasi kikubwa cha fedha, na kesi hiyo ataweza kukabidhiwa yeye. Mwisho wa siku, serikali hiyo iliyoko mamlakani itaweza kusimama na kumtetea chini ya maji na ataweza kutoweka katika hali ya njia tatanishi. Ila kwa wakati huu hataweza kutoweka kwa kuaga dunia, bali huenda hata kaweza kubadilishiwa uraia wake na kwenda taifa lingine kutumia pesa, thamani ya pesa kubwa ambayo ataweza kupewa ili kusimama katika kesi hiyo, na mwisho siku mzigo uliokuwa katika meli hiyo utaendelea kusafirishwa katika eneo lililokuwa limeweza kulengwa. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, hivi sasa Watanzania wengi wanazidi kushinikiza uongozi ulioko madarakani baada ya kukubali na kudai ya kwamba meli hiyo imeweza kutoka huko El Salvador ni ya nchini Tanzania eneo la Zanzibar, basi moja kwa moja mmiliki aweze kutajwa na aweze kujulikana kwa nini ameweza kujihusisha na michezo ya madawa ya kulevya aina ya cocaine ambayo ni ya takriban tani 6.6, jambo ambalo sote tunafahamu kwamba miadarati ya aina hiyo ama kiwango hicho kikubwa ni miadarati ambayo itaweza kusababisha kuharibu maisha ya mamilioni ya vijana jenzi ama binadamu katika mikoa mbalimbali ama hata katika mataifa mbalimbali, jambo ambalo linazidi kusababisha na kuleta madhara makubwa kwa vijana na wanaozidi kutumia. Mwisho siku uongozi ulioko madarakani kuendelea kufanikiwa kiuchumi kupitia njia zisizokuwa za halali, ila hali uongozi huo ulioko madarakani unazidi kushinikiza watu waweze kufanya kazi, bado hao hawajaweza kuweka ajira hizo ili watu waweze kufanya kazi. Na mtazamaji wangu, iwapo kazi kweli itaweza kufanyika, ni habari njema kwa vijana jenzi nchini Tanzania. Hata uchumi utaweza kuimarika, gharama kubwa ya maisha itaweza kupungua. Ila kama mambo yaliyoko hivi sasa ni kama haya tunayozidi kushuhudia, meli za baadhi ya viongozi wakuu serikalini kukamatwa katika mataifa mengine kusafirisha madawa ya kulevya, na nchini Tanzania idadi kubwa ya vijana hawana ajira, hawajaweza kuajiriwa na kuendelea kulalamikia gharama kubwa ya maisha, ili hali viongozi madarakani kuzembea na kufanya biashara halali, kufanya biashara haramu, kunradhi, kufanya biashara haramu, kufaidika wao binafsi, na mwisho siku wao pekee ndio wanaozidi kufaidi, hawa wengine wakiendelea kupoteza kwa idadi kubwa. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.